Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kampuni ya Shilacon Transportation Company ambayo imebeba kampuni nyingi ndani yake. Hapo hayo ndio majina yangu kamili, na ni kijana mdogo tu ambaye nimejitolea kufanya kazi ya Mungu, kusaidia wanyonge, kupanda makanisa, kufanya mikutano ya nje, kubatiza watu, kufanya kila kitu kinachohusu Biblia na mambo mengine. Kabila langu ni Mnyiramba, mamangu ni Mpare, ni mzaliwa Dar es Salaam, hospitali ya Temeke. Kwa tunasema hiyo ni introduce meme kwa Kifaransa. Kwa ufupi kidogo nimejiintroduce. Kwa ni kijana ambaye nimesoma elimu ya sekondari yote na nimefanya tu vizuri katika masomo yangu, lakini niliamua tu nianze kumtumikia Mungu alafu nitaendelea na masomo ya chuo kikuu baadaye. Yeah.
Neno nabii limetokea wapi?
Neno nabii limetokea zamani kwa tunajiita pastor, lakini nafanya kazi za na 14 tarehe 1 mwezi wa kwanza, kwa siku ya tarehe 1 ndio nilikutana na malaika kwa aliponiambia hii ndio kazi yako basi. Kwanza nilikuwa sijaipenda sana, nilikuwa namtumikia Mungu lakini sikuwaza kuwa deeply sana hivi, lakini nilikuwa nashindwa kuescape. Sasa unajikuta mtu amekufa hapo na muombea amefufuka. Kwa no, inakuwa hamna tena vipingamizi, hakuna stagnation, ikawa ndo una urahisi wa kujiita sasa prophet, sababu mambo na Mungu direct, sio na mtu.
Haya, sawa. Na baada ya hapo kuona malaika ukaanza kutoa huduma katika aina gani? Katika engo ipi?
Okay, baada ya kuona malaika kuonekana namtumikia Mungu sasa, kwa maana ya kuonyesha ule prophet wa kwangu mimi ndani uthirike kwenye maisha ya watu. Biblia inasema katika kitabu cha Nenda Kutimia, watu wengi pia walikawa wanaona Mungu kwa namna tofauti. Mtu ana kazi anapata kazi, mtu ana uvimbe anaponywa, mtu ana mtoto anapata mtoto, mtu ana gari anapata gari, mtu anahitaji kukua kiroho basi anamuona Mungu anamkuza kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya Mungu katika engo hiyo, kudhihirisha ule unabii kwenye maisha ya watu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.